Ameyapeleka wapi? Jeshi la polisi, tafuta huyo popote alipo, na kwa kuwa mmeshampata mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile akaunti, na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yeyote popote kuchukua kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapa na utaratibu umeandaliwa vizuri, tutaki kuwabughudhi wa Tanzania. Kila kitu kimeandaliwa vizuri, ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao ndio itakayotumika. Ndugu wa Tanzania na wafanyabiashara mlioko hapa, ndugu na jamaa, muendelee kuwa watulivu. Tunahitaji zoezi hili pia kuendelea nalo kwa umakini mkubwa, na hasa kwa sababu bado tuna mawasiliano na wenzetu huko chini. Umakini huu ndio utawezesha kuwatoa. Kwa hiyo mchana huu ndugu zetu wote, kiacha wale majeshi ya uokoaji, tuelekee pale, lakini siache kuungana na Mheshimiwa Rais kuwashukuru wadau wote, sekta binafsi, wadau mbalimbali ambao wameiunga mkono serikali kwenye uokozi kwa kutuletea vifaa, mitambo, magari, utaalamu. Jana tumeona wachimbaji wa madini wana utaalamu wa kuokoa watu, nao pia walikuja hapa. Kwa haya ndio ambayo tunaendelea nayo, na sisi tunawashukuru kwa sababu hili jambo ni letu Watanzania wote. Wakati serikali inaendelea kujiimarisha kwenye idara ya maafa na uokozi, basi panapotokea jambo la dharura kama hili lazima tushirikiane. Sisi tunakiri kwamba mchango wenu ni mkubwa na umesaidia angalau kuokoa wale 84. Na kwa kuwa zoezi linaendelea, Kamishna Jenerali yuko site wakati wote. Ukifika hapa una namna yote ile, una utaalamu wote, una kifaa chochote, ripoti kwake ili nacho kichangie katika kutenda kazi hii vizuri. Kwa niendelee kuwashukuru pia wanajumuiya ya Kariakoo, mnao utulivu wa hali ya juu. Tumesikia salamu zenu kwa serikali kupitia mitandao ya kijamii. Yale ambayo tunachukua kuyafanyia kazi tunachukua na tutayafanyia kazi, lakini pongezi zote tunazipokea. Na Mheshimiwa Rais pia ametuongoza Watanzania kuwashukuru Watanzania wengine mkiwemo wafanyabiashara kwa utulivu wenu kwenye eneo hili. Kwa hiyo baada ya kusema haya mengi tutazungumza pale tutapokuwa tunawaaga wenzetu, na kwa hiyo wanahabari tunaweza kusogea pale ili tuweze tuongozwe na viongozi Mnazi Mmoja, tuongozwe na viongozi wa dini kwa madhehebu yote, tutawaombea, tutawaruhusu kwa sababu tumeandaa utaratibu, tumenunua majeneza serikali. Najua wanapata shida za haraka kusafirisha miili mpaka makwao, tutatoa magari, kila mwili utapata gari yake, wataelekea nyumbani. Lakini pia tumeandaa chochote ambacho kitamka kule kwa ajili ya familia zilizofikwa na msiba huu ili waweze kuharakisha kumfikisha kwenye nyumba yake ya kuroho kila mmoja. Kwa haya yote tutaeleza vizuri pale Mnazi Mmoja. Asante sana kwa kunisikiliza. Makamanda, endelee na kazi. Tuna matumaini makubwa, mmefanya kazi nzuri, endelea na kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, naona mko hapa wakati wote kusimamia hali hii, kwa hiyo tuendelee. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Naibu Waziri, lakini pia Waziri wa Viwanda, muendelee.
Baraka. Eh, niambie.
Katibu Mkuu na wote ambao mko hapa. Asante sana kwa kunisikiliza.
Eh?
Ndio waziri wa nchi.
Pale pale kwa jana njooni.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim ndo amemaliza kutoa hotuba nzuri kabisa, hotuba kutia moyo kwa Watanzania walio nyumbani, lakini Watanzania ambao pia wapo karibu na maeneo haya ya Kariakoo, Dar es Salaam. Shughuli za uokoaji zinaendelea na wataalam kutoka maeneo mbalimbali pia wameongezeka. Amezungumza wataalam kutoka kwenye machimbo ya madini pia wapo hapa kuongeza nguvu jeshi la wananchi na vyombo vingine vyote vya usalama wakiwa wanaendelea na harakati za kuwaokoa Watanzania wenzetu waliozama ama ambao wako chini ya vifusi vya ghorofa hili. Na baada ya hapa amezungumza pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja kutakuwa na shughuli ya kitaifa pale ya kuaga mili ambayo imepoteza maisha na kwenda kusafirishwa kuelekea kwenye miji yao. Haya ndio machache aliyozungumza waziri mkuu, na hapa ni Kariakoo.
Heshima yako kaka, Mnazi Mmoja. Jina si uliandika?
Nini sasa mbona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndo ameondoka maeneo haya na kinachoendelea sasa hapa ni shughuli za makamanda ama wataalam kuendelea na shughuli za uokoaji. Maeneo haya shughuli zimesimama kabisa, za shughuli ni moja tu ya uokozi unaoendelea hapa. Hii ni Power Media, mtazamaji, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali kutokea hapa ambazo tutakuwa tunakujulisha. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim ndio anaondoka maeneo haya baada ya kutoa hotuba kubwa. Safari inayofuata hapa ni viwanja vya Leaders.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umeona ni ziara ya waziri mkuu ambayo inahitimishwa katika eneo hili la soko la kimataifa la Kariakoo, na ikiwa ni ziara yake ya pili ameifanya ndani ya siku chache. Ziara ya kwanza ambayo alifanya siku ya kwanza kabisa ambayo tukio lilitokea na kutoa maelekezo ya kiutendaji, na leo ni siku nyingine ambayo amefanya ziara ya pili hapa, lakini hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili kituo chake inaelekea katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo baada ya ukaguzi aliofanya hapa ametoa maelezo lakini moja
Usalama ni mkubwa maeneo haya, lakini ukitizama shughuli za ukandarasi kwenye majengo mengine zinaendelea.
ni kutangaza kamati ambayo ameiteua ambayo itafanya tathmini ya uchunguzi wa jambo hili na mambo mengine yote yanayohusu soko la Kariakoo ikiwemo.
Lakini waziri mkuu amegusia kwamba mmiliki wa jengo hili lililoanguka hapa Kariakoo inabidi apatikane na aweze kuisaidia serikali na aweze kusaidia vyombo vya dola ili kujua nini kilikuwa kinaendelea kwenye ujenzi huu. Haya ni maeneo ya Kariakoo na hapa tunaondoka kuelekea Mnazi Mmoja ambako tutakwenda msafara ndo huo unaondoka. Msafara wa waziri mkuu unaondoka maeneo haya. Ving'ora unasikia hivyo, tafasiri kwamba tukio la kwenda kumalizikia Mnazi Mmoja kwenye shughuli kubwa ya kuaga waliotangulia mbele za haki. Huzuni, huzuni. Msafara ndio huo karibia kuondoka maeneo haya ya Kariakoo kwenye soko kuu la kibiashara la kimataifa ya Kariakoo, kwenye huu mtaa ambao tayari kumekuwa na utulivu. Mtaa huu ambao unaingia na duka la Sunderland, the only one, ndio mtaa ambao unaingia pia kwenye ghorofa liloanguka. Sasa ni muda wa kushuhudia wakiondoka msafara ndo huo. Sasa moja kwa moja kutokea hapa tuelekee Mnazi Mmoja kwenda kushuhudia kile kinachoendelea. Asante sana, mimi ni Sike Fred. Hii ni Power Media.